Nakumbuka jana majira ya saa 9 kuelekea kwenye mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, zilisikika tetesi chini ya kapeti zinasemekana kwamba mchezo huenda usichezeke. Baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa na matatizo. Leo tena ni siku nyingine, Yanga anaingia uwanjani kucheza na Prison, Tanzania Prison katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye kurasa ya Instagram ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameandika maneno ambayo kidogo yanaleta tafaruku, kidogo yanaleta sintofahamu, na nukuu kile ambacho alichokiandika Hassan Bumbuli kwenye kurasa yake ya Instagram. Anasema kwamba mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison utachezwa kama kawaida licha ya hali ya wachezaji zaidi ya nusu kuugua. Siku ya safari tulilazimika kuacha Yeni Kibangala na kit manager Mr. Mpogolo baada ya kuugua ghafla usiku. Timu ilisafiri na wachezaji 23 hadi jana wachezaji watano hawakuwa sawa, ndio maana kocha wetu hakuwa na uhakika wa nani na nani watakuwepo sawa kwa mchezo wa leo. Asubuhi ya leo idadi ya wachezaji wagonjwa imeongezeka kufikia wachezaji 13. Timu ya madaktari inafanya kazi yake kulinda afya za wachezaji na viongozi wetu. Hii ni posti ya Hassan Bumbuli kwenye kurasa yake ya Instagram, sema kwamba huenda wachezaji 13 hawatokuwepo katika uwanja wa Nelson Mandela, pale katika uwanja wa Nelson Mandela wakicheza na Tanzania Prison. Tetesi za jana zilikuwa kama hivi, wengine wanasema kwamba mchezo huenda usichezeke, na mwishowe mchezo wa Kagera Sugar jana na Simba haukuchezeka kwa tetesi hizi hizi ambazo tunazozisikia na hii leo. Kwa hiyo huenda mchezo wa Tanzania Prison na Yanga huenda nao pia leo usichezwe kwa baadhi ya wachezaji 13 kuugua ghafla. Hili swala si la kubeza, huenda ikawa sasa tuwe serious katika kujikinga na maradhi ambayo yanayo wakabili wachezaji wetu wa Tanzania. Kwa hiyo huenda Yanga na wao leo mchezo ukaghairishwa ukapangwa siku nyingine. Sisi bado haijawa ni confirm kwamba mchezo hautachezeka, lakini tungoje na tusubiri kwamba bodi ya ligi kama jana watakuja na usemi wao kwamba mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga na wao pia hautachezwa siku hii ya leo. Macho na masikio tuendelee kusikia na tuendelee kutazama kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo wewe kama upo popote pale Tanzania, nje ya mipaka Tanzania, ili kuweza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata update na notifications zote zinazoingia kwenye simu yako. Subscribe YouTube channel yetu ya Ink Media ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Huwezi kuwa mjanja zaidi ya wajanja endapo usipo subscribe YouTube channel yetu. Ili kuwa mjanja, subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata habari popote pale ulipo. Ni follow me kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Hili kuwa ni Sports Update ya Ink Media.